Mtazamaji, hebu sasa tuangazie taarifa ya elimu, na ni kwamba wanafunzi wa baadhi ya shule katika kaunti ya Makueni bado hawajarejea shuleni katika muhula wa pili. Hii ni baada ya wasimamizi wa shule hizo kuomba muda zaidi kukarabati muundombinu ulioharibiwa na mvua ya bojo.
Shule ya upili ya wasichana ya Mt Carmel iliyoko Kilome katika kaunti ndogo ya Mukaa ni mojawapo ya shule ambazo hakuna mwanafunzi hata mmoja kati ya wanafunzi 253 aliyerejea shuleni.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Embu amewashauri walimu wakuu kujenga nyua kwenye vyoo na vilivyofurika maji ili kuepusha ajali katika shule hiyo.
Haya yanajiri huku chama cha walimu humu nchini KNUT kikitoa wito kwa wizara ya elimu kuharakisha mchakato wa kuhakikisha zaidi ya shule 1,600 ambazo hazikufunguliwa mnamo Jumatatu zimefunguliwa.
Uharibifu wa vyoo na miundombinu mingine kufuatia mvua kubwa iliyonyesha hivi majuzi umeifanya shule ya upili ya wasichana ya Mt Carmel huko Kilome, kaunti ya Makueni, kuwa eneo lisilo salama kwa wanafunzi.
We didn't open as scheduled because we did not have toilets that the girls can use. We have had problems with our toilets. They are slowly sinking due to the heavy rains. And because of that, it wasn't safe for the girls to come and use them.
Wasimamizi wa shule hata hivyo wamesema wanawazia kujenga vyoo vya kufyatua badala ya vile vya mashimo. Katika shule ya msingi ya St Patrick huko Kawese ni wanafunzi 39 pekee kati ya 111 ambao kufikia sasa wamefika shuleni kutokana na barabara zisizoweza kupitika. Hali si tofauti sana katika kaunti ya Embu ambako mkurugenzi wa elimu katika kaunti hiyo Kosgei Kipruto amehusisha uharibifu wa miundombinu na utendakazi duni katika baadhi ya shule.
The collapse was not actually because of majorly on the rains alone, but because of poor workmanship, especially on very old toilets, which had very poor foundations, poor construction.
Kulingana na chama cha kitaifa cha walimu KNUT, zaidi ya shule 1600 humu nchini hazikufunguliwa mnamo Jumatatu kutokana na mafuriko na ipo haja ya kuharakisha ufunguzi huo. Katika kaunti ya Kisii, shule ya upili ya Riokindo inahitaji fedha za kukarabati miundombinu baada ya mvua ya masika kuharibu majengo yake. Shule hiyo ambayo iko katika eneo bunge la Bomachoge Borabu ilikumbwa na dhoruba iliyobomoa vyoo viwili na kupasua kuta.
And because of that, there is now a serious shortage of toilet facilities for our students. And I would like to appeal to the Ministry of Education to consider this school.
Na wakazi wa eneo la Kalinzoni, kaunti ya Makueni, wamekumbwa na majonzi baada ya watu wasiojulikana kudaiwa kutengeneza mtaro wa maji kutoka kwa matimbo ya migodi yaliyofurika na kusababisha mafuriko katika nyumba zao.
Ile maji yote ilifuka ikaharibu barabara, ikaingia mashamba ya watu, ikabeba mashamba, kuku, mbuzi, hata vyoo zikaingia maji zote. Sasa hii barabara sisi hatujui tutaikuwa tukiingilia wapi.